Kama tulivyokuambia, tutazungumza kuhusu shughuli za madini migodini na utekelezaji wake, na tutazungumza hapa na Terence Ngole, kamishna msaidizi wa madini na uendelezaji wa migodi. Karibu sana kamishna, habari za hapo ulipo?
Nzuri sana kiongozi, nashukuru sana.
Naam, tunafurahi sana kuungana na wewe. Kwanza tupate dhana nzima ya shughuli za uchimbaji wa madini hapa nchini na maeneo ambayo mpaka sasa hivi yanatambulika rasmi na serikali kwamba yanafanya shughuli hizo.
Ndugu mtangazaji, ni kweli kama ambavyo unafahamu nchi yetu imebarikiwa kuwa na madini mengi na aina mbalimbali karibu sehemu mbalimbali nchini actually, lakini inategemeana na aina ya madini. Kijiolojia ni kwamba aina fulani za madini zinapenda kukaa kwenye maeneo fulani hivi. Kwa mfano unapozungumza madini ya dhahabu ambayo kimsingi yanachangia karibu 80% ya pato la taifa kwenye 80% ya makusanyo kwenye sekta ya madini. Madini ya dhahabu yanapatikana zaidi kwenye ukanda tunaita wa Lake Zone. Kijiolojia wanasema ni greenstone area. Greenstone area maana mikoa hii ya kanda ya Ziwa, ndio maana unakuta migodi mikubwa ya madini ya dhahabu imejielekeza katika maeneo hayo ambapo kuna miamba yenye umri mkubwa ambao umeweza kubeba kijiolojia tunasema kuhosti madini hayo ya dhahabu pamoja na madini mengine ya metali. Na kijiolojia miamba hiyo umri wake ni mkubwa kidogo mpaka miaka karibu 2500 milioni. Wanasema Archean kwa lugha ya kijiolojia ni Archean age. Kwa hiyo maeneo hayo yana utajiri mkubwa wa madini ya dhahabu na metali. Lakini pia kwa mfano madini mathalan madini ya vito ambayo pia yanapatikana Tanzania, ukiangalia kwenye kanda nyingi, ukiangalia hii strip kutoka kaskazini kushuka kusini, kutoka huku Mererani Arusha huku unashuka mpaka huku chini ukanda wa Morogoro, unapata madini ambayo ni hii tunaita ni metamorphic zone. Ni eneo ambalo kijiolojia limekuwa na misukosuko mingi ya kijiolojia kupelekea kutengeneza madini ya vito ambayo actually kijiolojia tunasema hizi ni aluminosilicate sediments zimekuwa metamorphosed. Sasa kutokana na process hiyo imetengeneza madini ya vito mengi unayakuta kwenye maeneo hayo. Ukiangalia kuanzia Tanzanite kule juu unashuka unaona ni ukanda huo huo, unakuja Morogoro kuna graphite na kadhalika na madini mengine ya vito kadhaa wa kadha ambayo yanapatikana Tanzania. Lakini pia katikati kabisa ya nchi wanaita craton kijiolojia, unakutana na madini kwa mfano ya almasi, kwa sababu almasi ina tabia kukaa kwenye maeneo ambayo ni stable, kijiolojia tunaita craton.
Naam.
Kwa kimsingi ni kwamba madini yanapatikana karibu kila mahala Tanzania, inategemeana tu na aina ya madini ambayo unahusika nayo.
Na mpaka sasa hivi nchi ina migodi mingapi ambayo inatambulika rasmi?
Migodi ambayo inatambulika kwa mfano kwa dhahabu, kama ambavyo nafahamu ndugu mtangazaji, migodi mikubwa ya dhahabu ambayo tunayo sofa, tuna migodi miwili ambayo iko chini ya kampuni ya Twiga Mineral Resources ambayo ni kampuni ya ubia kati ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold ambayo ipo kwenye soko la hisa la Canada.
Ndio.
Kuna Bulyanhulu pamoja na North Mara. Lakini pia tuna mgodi mkubwa wa dhahabu wa Geita Gold Mine uko Geita. Kwa mfano ule mgodi wa Geita unachangia takriban 40% ya uzalishaji wa dhahabu nchini. Lakini pia ukiangalia migodi ya Barrick ya kwa maana ya North Mara na Bulyanhulu pia inachangia takriban 40% hivi. Kwa hiyo migodi miwili hizo kampuni mbili unaona zinachangia kwa karibu wastani wa 80% ya uzalishaji wa dhahabu nchini. Lakini pia tuna mgodi wa dhahabu wa kati.
Ndio, ndio.
Hii mikubwa niliyoitaja mwanzo ni special mining license, lakini huu wa Shanta Mining ni mgodi wa kati kwa maana ya mining license, nao pia unafuata hapo kwenye uzalishaji wa dhahabu.
Ndio.
Lakini pia tuna mgodi mkubwa kwa maana special mining license ya uzalishaji wa almasi kwa maana ya WDL, Williamson Diamond Limited, ambao uko mkoani Shinyanga. Na migodi mingine kadhaa wa kadha ambayo ipo. Kwa mfano kuna leseni ambayo tumetoa ya madini ya kinywe kwa maana ya graphite, Faru Graphite ambao unatarajiwa kuanza labda siku za karibuni, nao pia ni moja kati ya miradi mikubwa kabisa ambayo ipo nchini. Lakini kuna mradi wa Sota, nao ni wa dhahabu, upo kule Sengerema. Sota Minerals Corporation actually ni kampuni ya ubia kati ya serikali na kampuni ya Austria.
Nayo pia ni mradi mkubwa wa dhahabu unapatikana Sengerema ambao bado haujaanza uzalishaji, lakini very soon, hivi karibuni utaanza uzalishaji. Kwa hiyo ni picha ya migodi mikubwa iliyopo nchini kwa sasa.
Na kimsingi hebu tuambie utaratibu ukoje, kwa sababu kuna wakati mwingine wananchi wanaweza wakafikiri kwamba sehemu fulani inapatikana dhahabu ama sehemu fulani inapatikana madini fulani, wakaanza tu kujichimbia na tumeona kuna maeneo mengine yanageuka tu ghafla kuwa mgodi. Utaratibu ukoje wa kufanya eneo kuwa mgodi na litambulike rasmi?
Ndugu mtangazaji, of course inategemeana na scale. Ndio maana kwenye mining tuna kitu tunaita primary mining license, kuna kitu tunaitwa mining license pamoja na special mining license. Sasa kwa wachimbaji wadogo actually normally wanavyoanza ndivyo hivyo wanavyoanza, labda wapo kwenye shughuli za kilimo na kadhalika, katika kuchimba kwao wanakutana na madini na hao wanasaidia sana shughuli za utafiti kwa namna moja au nyingine. Sasa akikutana na madini accidentally, ndipo sasa anaanza kufuata taratibu nyingine za kutafuta leseni. Lakini kwa wachimbaji wakubwa kimsingi wao hawaanzi hivyo kama wachimbaji wadogo. Wachimbaji wakubwa wao wanaanza na leseni ya utafutaji kwa maana prospecting license, kwa mujibu wa sheria yetu ya madini ya sura ya 123 ni kwamba wanapaswa kuwa na leseni ya utafutaji. Hiyo ya utafutaji ambayo unapewa kwa miaka 4 hatua ya awali, lakini unaweza ukarenew ukauisha kwa miaka 3 tena na baadaye miaka 2, kwa jumla miaka 9. Ukimaliza utafiti wako unapaswa kuomba leseni ya uchimbaji ambayo inaweza kuwa either mining license kwa maana ya leseni ya kati au special mining license. Kwa hiyo huu ndio utaratibu kwa wachimbaji wakubwa, lazima awe na leseni ya utafutaji ambayo itaonyesha kiwango cha mashapo cha madini ambayo ameyaona, ndipo sasa anaomba leseni ya uchimbaji. Lakini kwa wachimbaji wadogo, kwa mujibu wa sheria ya madini yetu tuliokuwa nayo ni kwamba tunawapa primary mining license, na wao hawapaswi kuwa na leseni ya utafiti wala hawapaswi, hawalazimishwi. Kama mtu ana uwezo anaweza akafanya utafiti, lakini kama hana atafanya along the course, anapewa leseni, anafanya utafiti huku anachimba, lakini halazimiki. Kwa hiyo ndio taratibu actually za leseni na uchimbaji kwa ujumla.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna swala la masuala ya madini muhimu pamoja na madini mkakati. Terence, kabla ya kuendelea zaidi, pengine utueleze kuhusiana na hili.
Ni kweli ndugu mtangazaji, hili swala ni swala nyeti sana na kubwa sana katika dunia leo. Ni kweli kuna madini muhimu pamoja na madini mkakati. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema strategic pamoja na critical mineral. Actually strategic au madini muhimu ni madini yote yale ambayo yanahitajika sana kwenye maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwenye jamii zetu na dunia kwa ujumla. Ndio maana ya madini muhimu, kwa sababu yana umuhimu mkubwa sana kwenye industrialization agenda, kwa maana ya masuala ya uendelezaji viwanda na kadhalika, kutokana na uhitaji wake mkubwa na umuhimu wake katika maendeleo ya viwanda vya teknolojia mbalimbali duniani. Lakini sasa unapozungumzia critical au madini mkakati, ni sehemu ya madini muhimu, lakini haya madini mkakati ni madini ambayo pamoja na kuwa ni muhimu sana, lakini yapo kwenye hatari, kwa maana ya kwamba uhitaji wake ni mkubwa kuliko uzalishaji wake. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya kigeni wanasema yako vulnerable to be, I mean supply iko vulnerable to be disrupted. Kwa maana nyingine ni kwamba supply yake ni ndogo kulinganisha na uhitaji wake. Sasa hii ndio inasababisha kuitwa madini mkakati. Ndio maana ya critical, kwamba criticality, kwamba ni critical ni kwamba yapo kwenye hatari yapo lakini sio ya kutosheleza, lakini ni sehemu ya madini muhimu kwa maana ya strategic mineral. Kama ambavyo nimesema awali ni kwamba madini mkakati ni sehemu ya madini muhimu, kwa maana yote ni muhimu, lakini mkakati, tofauti kati ya mkakati ambayo ni subset ya madini muhimu ni kwamba madini mkakati ni madini ambayo yapo supply yake yaani kwa maana ya uhitaji wake ni mkubwa kuliko supply yake, demand yake ni kubwa kuliko supply, au demand yake, I mean supply yake ipo kwenye hatari kutotosheleza demand yake. Na actually unapozungumzia madini mkakati kwa maana critical mineral, kilichopelekea mpaka madini haya kuwa na demand kubwa na supply ambayo ipo kwenye hatari, kwenye riski, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya climatic change, kwamba dunia sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi imejielekeza kutumia nishati safi na salama, kwa maana ya clean energy. Sasa kwenye masuala clean energy technology, Haya madini ya mkakati yanatumika sana katika kutengeneza hiyo miundombinu ya nishati. Lakini pia kuna masuala ya magari ya umeme. Kama ambavyo mnafahamu, magari yamekuwa yakitumia petroli na diesel. Sasa petroli na diesel ni hydrocarbons ambazo zinazalisha sana gesi ya ukaa duniani. Zina mchango mkubwa sana kwenye kuzalisha gesi ambayo inasababisha joto la dunia kuongezeka. Sasa kutokana na hilo, dunia sasa hivi imejielekeza, kwa maana hiyo tunasema energy transition, kuachana na hydrocarbons, kwamba nishati ambazo zinazalisha zaidi gesi ya ukaa pamoja na gesi nyingine ambazo zina madhara kwenye mazingira, kwa maana greenhouse gases. Sasa hivi tunajielekeza kwenye kuzalisha nishati ambayo ni clean, safi na salama, ambayo haizalishi hizo gesi ukaa, kwa maana ya kwa lugha ya Kiingereza wanasema decarbonization, kwamba tunajaribu kuondoa carbon kwenye mfumo ili mwisho wa siku sasa tusiwe na carbon kwenye mazingira. Na ndio maana kuna ajenda kama za net zero emission by 2050, kwa baada mwaka 2050, kwamba dunia iwe kwenye net zero emission ya carbon. Sasa kutokana na hizo ajenda zote na dhamira ya dunia kuachana na teknolojia ambayo inazalisha gesi ukaa, sasa hii teknolojia mpya kwa maana ya teknolojia ya magari ya umeme, ambayo magari ya umeme hayazalishi hizo gesi, yanatumia madini ya mkakati. Kwa mfano, mota za magari ya umeme zinahitaji sana madini yanaitwa rare earth elements. Na madini haya, ndugu mtangazaji, yanapatikana Tanzania, eneo la Songwe kule, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, katika eneo la Ngwala, ambapo tuna hazina kubwa ya madini hayo, karibu zaidi ya tani milioni 214 ziko pale za madini haya ya rare earth elements. Ni kiwango kikubwa sana cha madini yenye ubora wa karibu 3% mpaka 4 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona nchi yetu ambavyo namna ambavyo imebarikiwa. Lakini sio hilo tu, ukija kwenye upande wa magari hayo hayo ya umeme, ndugu mtangazaji, ni kwamba tuna madini ya nikeli pale Kabanga. Madini ya nikeli, tuna madini ya cobalt pale Kabanga, lakini pia tuna madini ya graphite katika maeneo mbalimbali, huku Lindi, mkoani Lindi, Ruangwa huku Mahenge na kadhalika, ambayo madini haya yanatumika kutengeneza mabetri ya magari ya umeme. Na mabetri ya magari ya umeme sasa ndio kwa yanatoa sasa nishati kwa magari kuweza kutembea na kadhalika. Lakini sio hilo tu, kwenye swala zima la umeme, kwa maana electrification, madini ya kopa ni muhimu sana sana sana. Madini haya yapo pia kwa wingi hapa nchini, yanapatikana sehemu mbalimbali, lakini pia tunayo madini ya lithium na actually yako katika mkoa wa Dodoma, lakini pia ni kwamba tu hatujafanya utafiti wa kutosha kwa madini ya lithium, yanapatikana Dodoma sehemu ya Hombolo, lakini kuna kila dalili za kijiolojia ya madini haya kustretch kuelekea mpaka mikoa ya Singida na mikoa mingine. Kwa hiyo Geological Survey imejipanga kufanya utafiti wa kina ili kuweza sasa kujua kwa kina haya madini ya lithium yako wapi. Lakini madini ya lithium nayo yanatumika kwenye kutengeneza mabetri ya magari ya umeme. Sasa unaweza kuona haya madini ya mkakati yanatumika sana kwenye kuzalisha magari ya umeme, lakini pia teknolojia za kisasa ambazo ni safi, kwa maana teknolojia kwa mfano ya geothermal, teknolojia ya solar panels, teknolojia ya umeme wa upepo, zote hizo kwa maana ya wind turbines zinahitaji sana madini ya mkakati. Mathalan, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona gari moja la umeme linaweza kutumia madini ya mkakati kwa wastani, wanasema kuanzia kilo 50 mpaka kilo 150 hivi. Kwa hiyo unaweza kuona uhitaji mkubwa wa madini haya katika magari ya umeme, lakini pia hizo teknolojia za nishati ambazo zinahitaji madini hayo kwa kiwango kikubwa. Sasa kutokana na hilo, ndio maana unaona dunia inahangaika, kwa maana inaona kwamba uhitaji wake ni mkubwa, na tumeweka mipaka kwamba kufikia 2030, 2050 kusiwe na gesi ukaa. Sasa unaweza kuona muda ni mfupi kulinganisha na madini yaliyopo mpaka sasa. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba madini haya yanazidi kutafutwa kwa maana exploration, lakini pia kuangalia njia mbadala za kuweza kufill hiyo gap ya hayo madini mkakati. Kwa mfano, kuna ajenda za recycling, kwa maana haya madini pia yametumika kutengeneza vifaa mbalimbali. Sasa vile vifaa unaweza tena ukatoa hayo madini ndani ya vifaa vya zamani ambavyo vimeshachoka. Lakini pia kuna ajenda za kutengeneza wanaita kitaalamu alternative material, kwamba material nyingine ambazo zina uwezo wa kukupa uwezo wa kufanya kazi kama madini mkakati. Kwa hiyo unaweza kuona dunia inapigana sana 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 kuhakikisha kwamba supply ya madini hayo inapatikana ili kuto kuathiri ajenda kubwa ya dunia ya decarbonization, ya kuondoa carbon kwa maana ya net zero emission, ya maana ya kujaribu control climatic change ambayo ina madhara makubwa sana kwenye masuala mengi ya kiuchumi na kijamii. Lakini pia tunayo madini kama nilivyosema, tuna graphite. Kwa mfano kuna mradi mkubwa sana wa madini kinywe kule Mahenge, wa Mahenge Graphite Project chini ya kampuni ya Faru, ambao ndugu mtangazaji, ni moja kati ya miradi bora sana hapa duniani kwa maana ya graphite, kwa sababu una hazina kwa maana ya resource ya karibu tani milioni 212 katika ubora wa 7.8, wanaita total graphite carbon. Ni ubora wa hali ya juu sana, 7.8. Lakini pia hiyo resource out of that kwa maana ya reserve kijiolojia, reserve yake ni karibu tani milioni 70 katika ubora wa 8.5.
Ndio. Ndio kamishna, mifano iko mingi bila shaka yote.
Ndio
Awali uligusia swala la mazingira, ni kwa namna gani na angalia hilo hasa katika kuyarejesha maeneo ambayo yanakuwa yamefanyiwa uchimbaji, na tunafahamu pia shughuli ya uchimbaji ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaathiri mazingira kama ambavyo umegusia, kuyarejesha katika hali nzuri baada ya uchimbaji kufanyika.
katika ubora wake. Yaani kweli ndugu mtangazaji, kama ambavyo jina la sekta yenyewe inaitwa extractive industry, ni sekta ya uziduaji, ni dhahiri shahiri kwamba sekta hii mazingira lazima itakuwa yanaumia. Lakini kwa kujua hilo, ndio maana siku hizi kunaitwa wanaita responsible mining. Kwenye responsible mining lazima tuangalie namna ambavyo pamoja na kuchimba, lakini pia hatuathiri, tunapunguza, tuna minimize athari za kimazingira. Ndugu mtangazaji, hilo lipo limechukuliwa, linapewa kipaumbele kikubwa katika sekta ya madini, na ndio maana tuna sheria ile ya kitaifa kwa maana Environmental Management Act ya mwaka 2004 ambayo inasimamiwa na NEMC, na sheria hii pia ndani ya Wizara ya Madini tuna kanuni za kusimamia mazingira, kuhakikisha kwamba mazingira, uchimbaji madini hauathiri mazingira. Kwa mfano mathalan, ndugu mtangazaji, huwezi kuwa na leseni ya uchimbaji madini bila kuwa na kufanya environmental impact assessment. Ni lazima ufanye athari, environmental impact assessment ni moja kati ya conditions za wewe kupewa leseni, ili tuwe na hakika namna ambavyo utakuwa na mpango baada ya hapo ya kutunza mazingira. Na ndio maana kwenye migodi yote hii kuna mipango wanaita progressive rehabilitation, kwamba kwa kadri wanavyochimba wanazingatia utunzaji wa mazingira, lakini pia wanafanya mazingira yarejee kwenye hali yake taratibu, progressive rehabilitation. Lakini zaidi ya hayo pia migodi yote hii unayoiona ndugu mtangazaji, mikubwa inapaswa kutengeneza kitu tunaita mine closure plan, kwamba mgodi huu ukimaliza shughuli zake ni nini kitafanyika kurejesha mazingira kwenye hali yake, na huo mpango unapaswa kuwasilisha kwenye Tume ya Madini ambaye ndiyo regulator wa mining operations in Tanzania, na unakuwa unapitiwa na kuwa reviewed mara kwa mara kuona namna ambavyo unakidhi namna zote za utunzaji wa mazingira na mazingira yanabaki salama hata baada ya mgodi kufungwa. Lakini sio tu kufungwa kama ambavyo nimesema awali, lakini hata kabla ya kufungwa kuna hiyo niliyoita progressive rehabilitation ya mazingira, kwamba mazingira kuna utaratibu wa kutunza mazingira kwa kadri ambavyo uchimbaji unaendelea na kadhalika. Kwa mambo yote hayo ndugu mtangazaji, yanazingatiwa sana kwenye sheria ya madini, kuanzia wachimbaji wadogo mpaka wachimbaji wakubwa.
Miongoni mwa changamoto katika uchimbaji ni swala la afya na usalama wa wachimbaji, hususan wachimbaji wadogo na wale wafanyabiashara. Na katika hili mmefanya nini hasa ili kuwasaidia masuala kama vifaa vya kujikinga hasa katika shughuli, wakati shughuli hizo zinafanyika, lakini hata uwepo wa vituo vya afya mazahanati jirani na maeneo ya uchimbaji? Kamishna, bado unatupata?
Terence, unatusikia? Naona mawasiliano yamekatika. Terence, bila shaka unatusikia? Haya, naona mawasiliano yamekatika. Nilikuwa nazungumza hapo kuhusu suala la kulinda mazingira. Unajua mbali na hivyo pia kuna namna ambavyo vitu vinavyotumika kwenye masuala ya uchimbaji inahatarisha pia hata yale maeneo ambayo uchimbaji unafanyika. Kwa mfano matumizi ya kemikali. Kumekuwa na malalamiko kwamba wakati mwingine pia sehemu za migodi kunakuwa na kemikali zile zinatumika ambazo si salama pia kwa
Hata wachimbaji
kabisa kwa wachimbaji wenyewe, lakini pia kwa maeneo ambayo yanazunguka ile eneo la mgodi.
kwa maeneo yenyewe baadaye.
Kamishna, naona umerejea sasa. Hapo hapo kwenye swala la mazingira, kuna matumizi ya kemikali zile ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwenye uchimbaji, mnadhibiti vipi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, matumizi ya kemikali ni kweli. Kwa mfano katika uchimbaji wa madini, hususan katika uchimbaji wa madini ya dhahabu, kumekuwa na matumizi makubwa hususan kwa wachimbaji wadogo kwa madini ya mercury. Na haya ni kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, ni madini ambayo kidunia kuna treaty ambazo tumesign ambazo zinazuia matumizi ya kemikali hizo kwa sababu ni hatarishi. Lakini kwa nchini hapa tumekuwa tukijitahidi kubadilisha namna ya kuchenjua dhahabu na kuitoa dhahabu kwa kutumia njia nyingine ambazo ni salama zaidi. Kwa mfano sasa hivi kuna uwezeshaji kwa kutumia cyanide ambayo ni njia ambayo iko contained kitaalam na kuna mazingira ambayo inawekwa kiasi kwamba haiathiri mazingira. Lakini pia katika mercury hiyo hiyo ambayo kama inatumika katika maeneo ambayo bado inatumika, kuna mifumo ambayo tumetengeneza vifaa vya kuhakikisha kwamba ile mercury haiendi kwenye mazingira, kwa sababu ile ina high vapor pressure, inakuwa retained ndani ya mfumo huo ili isiingie kwenye mazingira na kuathiri afya za watu. Lakini pia hawa wachimbaji wote siku zote wanasisitizwa na sheria inawataka hivyo kuvaa vifaa ambavyo vinatunza afya zao, kwa mfano maski, kuvaa gloves na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba hakuna mgusano wa moja kwa moja na kemikali hizi ambazo zina athari kubwa sana kwenye afya, lakini pia kwenye mazingira. Kwa kikubwa ambacho ndugu mtangazaji kinafanyika ni kuhakikisha kwamba tunalinda afya za wachimbaji, lakini pia kuhakikisha kwamba kemikali hizi haziingii kwenye mazingira, kwa maana kwenda kwenye maji, kwa maana ya ground water, lakini kuingia kwenye udongo na kadhalika, pamoja na atmosphere. Kwa ndio msingi ambao tunao, na kwa Tanzania tumejitahidi kufanya kwa kiwango kikubwa sana. Ni moja kati ya nchi ambazo tumepiga hatua kwa kweli katika udhibiti wa uharibifu wa mazingira kupitia kemikali. Tuna sehemu za mfano wanaita Center of Excellence ambazo tumezianzisha kwa lengo la kusaidia wachimbaji wadogo sasa kufanya uchimbaji ambao tunasema responsible mining, kwamba wanaenda kuchenjua na hatua zote za utunzaji mazingira zimezingatiwa. Lakini lengo la hizo Center of Excellence pia ni kuwafundisha wachimbaji namna bora za kufanya uchenjuaji na uchimbaji bila kuathiri mazingira na kulinda mazingira.
Sawa sawa, na labda kwa minajili ya wale ambao hawajui, hebu tuambie ni kemikali zipi ambazo zimepigwa marufuku na kama zipo ambazo zinatumika ambazo zinaruhusiwa ni zipi?
Kemikali ambayo kwa mfano mathalan kwenye swala la uchenjuaji wa dhahabu ni mercury. Lakini kama ambavyo unafahamu tumekuwa tukistruggle, dunia ina struggle kuangalia alternative za mercury, mbadala wa mercury.
Ndio. Ndio.
Tumejaribu kwenye teknolojia za borax na kadhalika, kwa sababu changamoto kubwa ya kemikali za kuchenjua madini, cha kwanza ni upatikanaji, lakini pili ni wanasema affordability, kwa maana ya bei. Ni kama ndugu mtangazaji, changamoto kati ya mkaa na gesi. Ni kwamba mkaa affordability kwa watumiaji ni kubwa, ndio maana siku zote biashara mkaa imekuwa shida kidogo kuizuia moja kwa moja, kwa sababu mbadala wa mkaa kwa kutokana na watu ambao wengi wana mudu gharama za mkaa kulinganisha na gharama za gesi. Sasa hali kadhalika kwenye masuala ya uchimbaji ni hivyo hivyo, unakuta kwamba mercury upatikanaji wake ni rahisi zaidi na affordable kulinganisha na kemikali nyingine ambazo zipo.
Ndio.
Lakini pamoja na hivyo, kwa Tanzania tumejitahidi sana, kwa sehemu kubwa sasa hivi uchenjuaji unafanyika kwa kutumia cyanide.
Sawa sawa.
Naam, Kamishna, wakati tunaelekea kumalizia pia na umegusia hapo namna ambavyo madini haya yanachimbwa, lakini utaratibu mzima na kile ambacho mnafanya hasa katika kuwezesha na kuweka mazingira rafiki zaidi. Ni mambo gani hasa ambayo pia mna tamani watu wafahamu, hasa wale ambao wanajihusisha moja kwa moja na shughuli hizi za madini katika utendaji wa shughuli zao?
Swala kubwa ni kwamba kitu kikubwa ambacho tunatamani kwa maana wadau katika sekta ya madini ni kwamba serikali yao chini ya uongozi thabiti wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan umetoa msisitizo mkubwa wa kuwasaidia wachimbaji wadogo ili nao waweze kuinuka na kuweza kuongeza mchango wao katika pato la taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda niwahakikishie tu ni kwamba serikali imeweka msisitizo na jicho lake kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba Watanzania na nchi yetu kwa ujumla pamoja na Watanzania wananufaika na sekta kupitia sekta ya madini. Na ndio maana kama unavyofahamu kwenye mabadiliko ya sheria mwaka 2017 tuliweka ushiriki wa nchi yetu kwenye miradi mbalimbali ya madini. Kwa mfano, katika kila mradi wa uchimbaji madini nchini, nchi yetu inamiliki hisa Wanaita free carried interest ya 16%. Hili ni suala la msingi sana Watanzania kufahamu kwamba nchi yetu kwa kiwango kikubwa imefanya marekebisho makubwa na mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kwamba inafaidika zaidi katika kupitia sekta madini kulinganisha na miaka ya nyuma. Na hilo tumefanikiwa sana kwa kubadilisha sheria mbalimbali, sheria ikiwemo sheria madini, sheria za fedha, na sasa hivi kwa kweli nchi yetu mapato yameongezeka, lakini mchango wa sekta ya madini umeongezeka kama ambavyo unafahamu. Mathalani mwaka 2022 mchango wa mauzo nje ya nchi kwa Tanzania, jumla ya mauzo nje ya nchi, sekta ya madini ilichangia 56%. Unaweza ukaona zaidi ya nusu ya mchango wa export value imetoka sekta ya madini. Nachotaka kusema na taarifa ya msingi kwa wananchi ni kwamba sekta ya madini imetoa mchango mkubwa sana sana na inaendelea kutoa mchango mkubwa kutokana na usimamizi mzuri chini ya jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi wengine wa wizara akiwemo Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, lakini pia Katibu Mkuu, Naibu Waziri na kadhalika, na viongozi wote katika wizara pamoja na kamishna wa madini, wote kwa pamoja wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba nchi yetu inazidi kunufaika kupitia sekta ya madini. Lakini jambo moja ambalo ni vizuri nikaligusia ni kwa mfano kwenye masuala ya ushirikishwaji wa Tanzania. Mheshimiwa mtangazaji, mpaka sasa hivi kwa mfano mathalan unaweza ukaona zamani kabla ya mabadiliko ya sheria mwaka 2017 manunuzi, kwa maana hii migodi ilikuwa inanunua bidhaa kutoka nje ya nchi na si Tanzania. Lakini sasa hivi manunuzi ya bidhaa zinazotumika kwenye migodi kwa karibu takriban 90% yanafanywa na kampuni za Tanzania. Sasa hiyo inakuza uchumi, ndugu mtangazaji, lakini pia ajira katika sekta ya madini, kwa maana kwenye hii migodi ya uchimbaji na utafiti, karibu zaidi ya 97% ni wa Tanzania. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na tunazidi kupiga hatua, na tunaamini kwa kadri tunavyoendelea hivi tunaamini tutazidi kupiga hatua na kwenda mbali zaidi kwa kuzingatia vipaumbele vya wizara, mojawapo ikiwa ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi, kwa maana sekta za viwanda, sekta za vilimo, sekta ya miundombinu na kadhalika, ili mwisho wa siku madini haya yasiwe tu tunayatoa na kuyauza nje kama yenyewe, lakini yaweze kusaidia kuboost sekta nyingine za kiuchumi, kwa maana ya mineral value addition, kuzalisha bidhaa za mwisho kabisa. Mikakati hiyo ipo na nchi yetu ipo kwenye hatua nzuri za kufikia huko. Kwa mfano, badala ya kuexport madini hayo ya mkakati, kuna mpango wa kuzalisha mabetri ya magari hapa hapa nchini au vipuli vitakavyozalisha mabetri ya magari, na hii itaongeza wigo wa faida za kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu.
Nakushukuru sana Terence na kutakia majukumu mema.
Nashukuru sana.